Juni 18, 2024 ilitoka taarifa ya baadhi ya vilabu vya soka nchini Tanzania ambavyo vilifungiwa kufanya usajili kutokana na madai ambayo walikuwa wanadaiwa na baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kuvitumikia vilabu hivyo. Moja kati ya klabu ambayo ilifungiwa ni pamoja na klabu ya Young Africans Sports Club kutokana na kushindwa kulipa madeni yake ambayo ilikuwa inadaiwa na baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kuitumikia hiyo club. Lakini baada ya taarifa hiyo, ripoti imetoka rasmi kwenye uongozi wa klabu ya Young Africans ya kwamba hakuna deni lolote ambalo wao wanadaiwa kutokana na kile ambacho kilisemekana ya kwamba wamefungiwa kufanya usajili ili waweze kukamilisha madeni yao ambayo wanadaiwa na baadhi ya wachezaji ambao wanaodai madeni hayo. Sasa taarifa kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, nikimnukuu hapa kupitia Wananchi TV, alisema ya kwamba kabla ya dirisha la usajili kufunguliwa, sisi Yanga tulikuwa tumefanya malipo yote kwa 100% ya hawa wachezaji wawili Kambole na Mamadou Doumbia. Juni 14, 2024 tulituma proof of payment FIFA, na jana Juni 18 tulipokea email kutoka FIFA ya kwamba wamejiridhisha na malipo yetu. Kwa taarifa rasmi ni kwamba hakuna kesi yoyote FIFA inayohusisha Young Africans. Jambo la Okra, na kaendelea kwa kusema ya kwamba jambo la Okra muda ukifika litakuja kuzungumzwa kulingana na ripoti ya mwalimu mwenyewe kama atabaki au ataondoka. Huyu alikuwa ni meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Sports Club Ali Kamwe. Hizi ndo taarifa ambazo zinaendelea ama zimetufikia kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia afisa habari na mawasiliano. Nikiwa namzungumzia meneja ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans ambaye ni Ali Kamwe. Sasa nje na taarifa hizi, taarifa ama tetesi ambazo zipo ni kwamba mchezaji Dube ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Azam FC kwa sasa inadaiwa ya kwamba tayari ameshafanya photoshoot ambazo ni photoshoot za klabu ya Young Africans. So kwa tetesi hizi ni kwamba ni dhahiri shaili ya kwamba Dube tayari ameshakubaliana na Young Africans kwenye kila kitu, kwa sababu fununu ambazo zipo ni kwamba Prince Dube tayari ameshafanya photoshoot na anytime lolote linaweza likatokea. Hii situation iko hivi kwenye klabu ya Young Africans, ambapo baada ya Dube kuwa ametoka Azam ama kuwa amemalizana na klabu ya Azam kabla ya msimu wa ligi kuu 2023 2024 kumalizika, katika mwishoni mwishoni kule alijiondoa kwenye klabu ya Azam na taarifa ama tetesi zikawa nyingi kwamba Dube ataenda kuitumikia klabu ya Young Africans, wengine wakawa wanamuhusisha na klabu ya Simba, ila kwa sasa tetesi ambazo pia zimetufikia ni kwamba Prince Dube huenda akawa tayari ameshazimaliza zile photoshoot za klabu ya Young Africans, ama huenda akawa amemalizana kila kitu na uongozi wa klabu ya Young Africans, hatua ambayo inafuatia yeye kukamilisha zoezi la photoshoot na klabu hiyo. Tunasubiri utambulisho, tunasubiri uthibitisho juu ya tetesi hizi ambazo zinaendelea kwa sasa. Kwa upande wako ulikuwa unatamani kumuona Prince Dube akitumikia klabu gani? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Lakini nje na Prince Dube, Okra pia inasemekana ya kwamba huenda akatemana na kikosi cha Yanga, huenda akatemana na waajili wake hawa ambao walimwajiri kupitia klabu ya Young Africans. Mimi naitwa Manoni, hii ni Wananchi TV. Bado tunayo nafasi ya kuendelea kukuhabarisha makubwa zaidi ya kimichezo, burudani, siasa na mengineyo. Sasa nje na jambo hilo bana, jana taarifa ilitoka ambayo ilikuwa ni taarifa ya kufungiwa kwa baadhi ya vilabu nchini Tanzania kutokana na madai ambayo vilabu hivi vinadaiwa na baadhi ya wachezaji ambao walishia kuvitumikia vilabu hivi na kuvunja mikataba ama kumalizana nao bila kuwalipa madai yao. Sasa jana taarifa ilitoka Juni 18, 2024 ya kwamba vilabu kama Young Africans, Tabora United havitakiwi kufanya usajili mpaka pale ambapo vitakapokuja kukamilisha yale madai ambayo wanadaiwa na wachezaji waliowahi kuvitumikia vilabu hivi. Wakati natoka hii taarifa nakumbuka baadhi ya mashabiki wa Simba naona walilipuka na kusema ya kwamba Young ni klabu bora na imefanya vizuri, lakini bado ina madeni. Wengine nakumbuka kauli pia ya afisa msemaji wa Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali pia aliweza kushare kupitia mitandao yake ya kijamii na kusema ya kwamba hii ni timu ama ni kikundi cha vikoba kwa sababu madeni yamekuwa mengi sana. Mimi naitwa Manoni, hii ni Wananchi TV. Until next time, tutakutana hapa hapa kwenye story kibao za michezo.